Almost, guys, a GG. Take on this one, guys. We clocked the 45 like as at 45 seconds ago, guys. So 4 minutes were added. Hiyo ni kali, hiyo ni kali, guys. We almost had a touch to the net here, guys. Hapa goalkeeper alikuwa ameachwa potelea pote. Defending inapigwa technical. Kali sana, guys. On the pressure to the player. Off target on the attempt, guys, and we have a goal kick here, guys. Taken long. Find a way from that end, the goalkeeper says. So, hiyo ni mbaya, ni mbaya. CR7 ni mnoma, ache stress.
Acha mambo.
Tunamtambua ni nini man pressure.
Kwanza sahii tunaelewa mbo. Unajua ni Messi, Messi ndo alianza na hiyo hat-trick.
Ana jinx.
Alifanya mambo tu.
Sahii hadi opponent anajua Ronaldo anatafuta. So ni kukaa tu na yeye, hivyo tu, simple.
Bana mfrustrate kwa uwanja unamtajia tajia tu Messi, unamwambia tu Messi.
Na, na, na. Shangaa uu aje.
Anakasirika, anatupa game.
Me aje. Me ni kusema nini? Na.
Sahi Ronaldo hapana, hayuko fiti.
Sahii hadi msee yote Portugal akakosea apige bao alafu apige ile celebration ya Messi, wanakosana. Hata kama ni dalo.
Bana inaishia hapo.
Forever. Forever.
Ronaldo hata imuongelesha na huyo mtu hata iitwa
Ah, nishangaa. We ujue tu hivyo.
asichezee country ama Ronaldo hatachezea country.
Atafute country yake. Usikii Ronaldo naye anatekigi personal. Anajua ni beef.
Shout out to Ronaldo.
Big up CR7 manze. Ni mbuzi kivyake. Yeye ni goat mzee. With that much performance, you know what it is. Uliza Lewandowski and co. Uliza Zlatan.
Uliza Zlatan.
Hata venye anajitanga lion, lion gani? Kama yeye ni lion basi Ronaldo ni dinosaur.
Bana.
Lion. Mbele ya Ronaldo.
Zlatan naye akwangi ametambua mtu.
Anasemaga yeye ndio mbuzi.
Zlatan.
Anasemaga yeye ni lion man, akagi na nini na other na football players.
Nilisikia akijiita jina fulani kwa interview. Unajua sahii anapiga ma media work akiwa na Thierry, akiwa na Thierry huku hivi US.
Pundit pale. Nimeona US.
Kwa interview after ile game ya Haaland, mzee fulani hapo pia walikuwa watatu, Thierry, Zlatan na huyo mzae wa media pia. Journalist, acha tumuite journalist. Alimpiga tu, aliona mi naona kama huyu kijana ni mbaya kuliko. Direct on camera.
Zlatan karibu atokwe na ngoma.
Ndia bana, sema Haaland is better than you. Henry akacheka kidogo, akasema so Zlatan akajitetea akasema sema no, hakusema ana kiburi sana Odera ile ya media, sema I think yeah, ati so I think Zlatan is more of a hiyo game saa ya kusaidia na Haaland ni striker tu, ni finisher tu.
Ni finisher tu. Aache excuses, hizo ni story. Hizo ni story jo. Anajua the monster manze. You can see the beast.
Anajua.
Unaweza ona jamaa venye ako na kinenge pale mbele. Ala ana jamingi hadi. Nashangaa sijafunga aje.
Zlatan.
Game moja tu inaisha hivi na ni game moja amekasirika mbaya.
Zlatan ni mnoma. Alisema ati Haaland alisema Haaland ati Haaland wants to touch the ball twice, score twice, but Zlatan wants to touch once and score twice.
Hiyo ni kuchachisha.
Yeah, welcome to Zlatan football.
It's crazy. It's crazy. The world of Zlatan is crazy. The mad thing, mad thing.
Zlatan kama amejitambua. Lakini alikuwa mbaya kwanza kwa FIFA.
It was solid. Hey, Man U. Man U mmechezewa na wase wanoma po.
Afu saa hiyo era yake ya Man U yenye saa mimi personally nilimuwatch akiwa PSG of course. Hizo career yake amefanyanga mambo but tumemwatchingi fit after amekuja ligi.
Man U. Man U. Mi namjua na Man U. Hizo zingine ni story tu.
Bana. But amekuanga mbaya kutoka kitambo kwa FIFA. So ya Man U alichachishanga. What a striker Zlatan is.
Alikuwa tegemeo mzee.
Wow. Shout out to Zlatan. Namba 9.
Ibra.
Ibrahimovic.
Ibra.
Tulikuwa na Ibra mwenyewe. Yeye kwanza naonanga ile ati ile transfer yake alijiannouncingi bana kuja Man U.
Acha ya kwenda wapi? Kuja mani.
Yeye ndo aliweka social media kama Fabrizio. Zlatan ni mnoma.
Ni mnoma. Hata Ronaldo hawezi jipiga transfer.
Yeye ndo alituwekea kwa mtandao sema Manchester.
I just agreed the deal with Manchester myself.
Ah, Messi.
Ilikuwa kambuzi.
Ah. So shout out to all the superstars. Hata wenye wachezi World Cup.
Bana, wamekuwa wakiwasha football manze.
Shout out to Zlatan.
What we have watched. Na bado ati Haaland atafika 40 tuendelee kusukuma.
Sasa hiki na Haaland na Kylian si vijana per se, but wanaelekea saa their top, their prime primes. Alafu saa wapige kaera fulani.
Ka flat. Ukiingia tu 33, 34. Unaanza kulevel vitu upande no more. Nakani kadi unaanza kutest kushuka.
Unless wewe ni Messi.
Ama Modric.
Bana. Lakini Messi anachachi.
Sana sana Messi.
Messi ni yo kupumzika though.
Ni youngin.
Ni yo kupumzika, amekuwa akipumzika amesilik soka.
He sleeps on his bed at home with his family. Unajua venyewe ni personal. Sahii Ronaldo anaweza, karibu niulize kama anaweza kuwa ako Saudi. Nimekumbuka ako World Cup. So yeye analala kwa hoteli kama kafiri.
Bana, si Messi.
Inaweza kuwa analala kwa Messi ni si hatujui.
Messi kwanza.
Mwambie walai cheki kama nikushow. Ni Mamorio.
Bana. Mamorio, afaa kuwa Mamorio.
Usikii wanabonganga chini ya maji. For media man, for showbiz man hawafai kupatana tu.
Ifai kuwa on record. But wanaorganize, wanaweza wanapatana tu nini.
Bana wanaenda kucelebrate Argentina ikiua. Tunaona CR7 akipiga shangaa Argentina baba.
Ooh.
Kumbe ulikuwa Messi ile time ya France.
Ah.
Kylian is offended.
Kumbe Kylian alikuwa solo win the world.
Kumbe Kolo ndio alitumwa mission. Na the mbuzi auze Kylian. Juu Kylian angekuwa na World Cup mbili sasa yeye ndio GOAT. World Cup mbili ya 26 na uko na hii.
Angekuwa amechachisha
Yeye ndio mbuzi usikii. Kwanza angeshikika na Madrid tuanze hapo.
angeenda Madrid.
Bei.
Ama angeenda for free. Angekuwa superstar.
Wangechachisha. Hiyo iko sawa. Acha sahii apigwe na kina Olise ka upepo kuwe sawa. Lakini ni noma, hii ni noma guys. So we are half time. New Zealand wahed Egypto sifur, and you are still waiting for the next event to happen here again. I hope Salah finds a way on this one again. He got a squad to prove some.
Yeah, we expect Egypt to score next. Marmoush and Salah, do your thing.
Bana ni kazi rahisi jo.
And number 8 for Egypt, Ashour. We know his name from the Stana, from the first goal for Egypt in the tournament. So do better.
Bana sijaona hadi ma aggressive attacks venye nilikuwa na expect from Egypt. Mbona Africa tuna holding it back though? New Zealand I hold back.
I hold back. Maanisha dina, yani I hold back at all. Attack iko sawa, defense iko sawa na wakazi.
Bana tunaona wakicheza game. Egypt rada.
Do better on the second half. So for the substitutions coming in the second half, I think New Zealand already have most of their star players in the squad. Don't think there is any player that we recognize from the bench. Let's see. Yeah, I think the manager will decide who to bring on, the New Zealand manager. For Egypt, I see Trézéguet, attacker number 7 for Egypt. I think he can come in. Who else? I don't see anyone else, but the manager will decide who to bring on. And also, yeah, Zizo. I think Zizo. Zizo. I think I'm familiar with Zizo, of course. So stay tuned, guys. Stay tuned. Second half coming in a few.